Sawa, tunaomba ujitambulishe alafu tuambie kile ambacho umejifunza na unahisi kina umuhimu gani na ulikuwa vipi labda ulikuwa hujui, lakini pia unadhani kwamba vina apply vipi katika maisha yako. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Deogratias Benito. Ni mwanafunzi wa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT. Ni furaha yangu tena kushiriki katika event hii ya Mindset hapa chuoni kwetu. Kwanza kabisa nimejifunza mambo mengi sana. Nimejifunza mambo mengi ambayo yanaweza kunikomboa kifikra mimi kama kijana. Na cha kwanza nilichojifunza ni kwa namna gani mindset inafanya kazi, au ni kwa namna gani mindset inaweza ikanisaidia mimi kufikiri zaidi ya wengine wanavyofikiri. Kwa maana hiyo, kiufupi tu ni kwamba event ya leo imenipa mwangaza zaidi. Kwa hiyo nikiendelea kuhudhuria event zingine zijazo, naamini kila kitu kitabadilika. Na naweza kusema kwamba nilivyoingia leo ni tofauti na nilivyokuwa hapo awali. Ni kwamba nitaondoka, lakini sitaondoka kama nilivyokuja hapo asubuhi. Nitaondoka nikiwa nimeondoka na concept kubwa ambayo itanisaidia mimi kubadilika kifikra na kimtazamo na kila kitu ambacho kina mwelekeo chanya katika maisha yangu kama kijana.
Na labda umejifunza kuhusiana na issue za mawazo, labda mawazo ni nini, na unaweza kutuambia kidogo kuhusiana na hilo, kwa sababu tunajua mind inahusiana na mawazo. Kwanza mind ni nini, alafu tuambie kama umejifunza issue yoyote kuhusiana na mawazo.
Mind, tunaposema mind ni kwa kawaida tunasema akili. Kwa kawaida tunasema akili, na kusemea katika swala la mawazo ni namna ambavyo mtu anafikiri kuhusiana na jambo fulani, au ni namna mtu anavyokuwa na mtizamo ndani yake kuhusiana na jambo fulani.
Labda umejifunza mawazo ni nini?
Mawazo. Mawazo ni kile kitu ambacho mtu anafikiri au anawaza, aidha mwelekeo chanya au mwelekeo hasi.
Unadhani kujifunza sana issue za mind inakusaidiaje wewe ukiwa kama mwanafunzi?
Nikiwa kama mwanafunzi, mind ndio kila kitu ambacho kinaweza kikanisaidia mimi kutengeneza performance nzuri katika masomo yangu nikiwa kama mwanafunzi, kwa sababu mindset inanifanya niende extra mile au nijiongeze zaidi kutafuta material ambayo wengine labda hawawezi wakayapata. Kwa hiyo mind kama mind inanisaidia mimi kuja na mtazamo hasi au kuja na njia mbadala ambayo inaweza ikanisaidia mimi nisibase na mambo ya darasani tu na kwenda extra mile, kwenda kwenye field ya kile kitu ambacho ninakuwa nimekisoma darasani.
Sawa. Na unawashauri vipi au nini wale watu ambao hawajafika siku ya leo hapa, na unazungumziaje kwa kutokufika kwao?
Kwanza ninachoweza kusema ni kwamba wamekosa kitu kikubwa sana, au ni mambo mengi ambayo wamekosa siku ya leo. Kwa sasa hivi tunasema wamekosa madini. Kwa hiyo wamekosa madini mengi ambayo yametolewa na trainee wetu hapo ndani. Kwa hiyo nawashauri tu event zijazo waweze kuhudhuria, kwa sababu zinatoa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa sababu dunia sasa hivi inategemea vijana, na vijana ndio tunaotakiwa tujikomboe kwanza kifikra ili mambo mengine yaende sawa. Kwa hiyo nawashauri waweze kuhudhuria. Haya mambo ni mazuri, ni mazuri, mazuri kweli kweli. Tofauti na vijana wengi wanaofikiria kwamba wanapokuwa na labda na wasanii na nini, naomba wabadilishe mtazamo huo. Mtazamo hasi, mtazamo chanya ndo huu ambao unaweza kuwatoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Sawa, asante sana mtaalamu.
Nashukuru sana. Asante.